Eneo la pili linaloonyesha utawala,
The second area that show dominion,
hakika yake huwezi sema umempata Mungu
surely you cannot save you have found God
kwenye eneo la kiutawala
in the area of dominion without education.
bila elimu. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 19.
Genesis chapter 2 and verse 19.
Bwana Mungu akamfanyia kutoka katika ardhi kila mnyama wa mwituni
Out of the ground the Lord God formed every beast and brought them to Adam
ili aone atawaitaje.
to see what he would call them.
Pigia mstari hilo neno, ili aone atawaitaje.
Living creature.
Jina aliloliita Adamu
The name that he called them, that was his name.
likawa ndilo jina lake. Unamaanisha nini, evangelist?
What do you mean, evangelist?
Andika moja.
Right one.
Dhambi ilipoingia iliharibu fahamu za watu.
When sin entered, destroyed the minds of people.
A human being before sin was more intelligent.
Mtu kabla dhambi alikuwa na akili zaidi,
But a man after falling,
lakini baada ya anguko huyu mtu,
that intelligence was corrupted.
hiyo akili yake ikaharibika.
Wewe ushangai Mungu anamuumba mwanadamu,
I'm not surprised God forms a man.
alafu maandiko anasema akamfanyia kutoka katika ardhi kila mnyama wa mwituni.
And the Bible says out of the ground God formed every beast of the field.
Hello? Alafu Mungu akamletea Adamu, hajamfundisha ataitweje.
And God brought
Adamu akaanza kusema huyu ataitwa simba, huyu ataitwa nyoka, huyu ataitwa shimbilili.
all these things to animal, to Adam.
Mnafahamu shimbilili? Huyu ataitwa jongoo. Do you see the intelligence of a man?
Unaona akili ya mwanadamu,
But when sin enter,
lakini dhambi ilipoingia
it corrupt the mind of a man.
ikaharibu akili ya mwanadamu.
That intelligence of a man become corrupted.
Ile akili ya mtu ikawa imeharibika.
Ndio maana hata unaona anachomjibu Mungu, Musa uko wapi? Anasema niko huku.
That's why what you see, the mind is corrupted.
Umefanyaje? Ndio maana usipende dhambi, dhambi inaharibu akili.
That's why don't like sin, because sin corrupts mind.
Mwangalie jirani yako, mwambie kichwa yako itakuwa sawa kama upendi dhambi.
Tell your neighbor, your head will be correct if you don't like sin.
Maanguko yanaharibu akili za watu.
A falling destroy minds of people.
Kwa hiyo mwanadamu alipomkosea Mungu,
So when a man offended God, what happened?
nini kikatokea? Ufahamu wa mtu
The understanding of a man was corrupted completely.
ukaharibiwa kabisa. Okay. Andika.
Write down.
Uwezo wa kifikra
The ability to think was destroyed because of Satan.
uliharibiwa kwa sababu ya adui shetani. Moja ya faida ya utakatifu ni akili njema.
One of the prophet of holiness is good intelligence.
Alafu utakuja kugundua ya kwamba utakatifu ni jambo la kifikra.
You will come to know that holiness is the issue of mind.
Ukiwa na ufahamu mtakatifu utakuwa na maisha matakatifu.
If you have holy understanding, you will have holy life.
Idhibiti dhambi kuanzia kichwani. Usianze kuidhibiti kwenye matendo. It's too late.
Contain sin from the mind, not from the action. Umechelewa.
Pale dhambi inapokuambia anza kuiba, chora.
When sin is telling you, begin to steal,
Si umekaa mwenyewe unasikia huko kichwani.
you are
Idhibiti huko kichwani, because holiness is a mind issue.
sitting alone. Kwa sababu utakatifu ni jambo la kiufahamu.
Inakwambia nenda kazini, nenda kazini. Sio kazini, kazini kwako, a.
It tells you, God committed adultery. God committed adultery.
Izime dhambi kichwani
So stop that sin from your mind
kabla haijawa kwenye matendo.
before it turns into action.
Ukishaanza kupambana nayo kwenye matendo, imesha ku knock out.
When you begin to struggle with it during action, then imesha kupiga.
Inakuhitaji mkono wa Mungu kuja kukunyakua hapo, kukutoa.
It requires the hand of God to snap you out.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen.
Dhambi ilipoingia
When sin entered,
iliharibu uwezo wa kifikra
it corrupted the ability to think because of the enemy Satan.
kwa sababu ya adui shetani. Na ndio maana wanadamu wote wakawa wanamuelewa shetani,
And that's why all men came to understand Satan.
wala hawakumuelewa Bwana
They never understood the Lord.
miaka yote hiyo ya jangwani.
All the years All the years in the wilderness,
men were understanding Satan more than God.
binadamu walikuwa wakimuelewa shetani zaidi ya Mungu.
Andika jambo la tatu.
Write the third point.
Yesu alipokuja, alikuja kurudisha uwezo wa kiufahamu kwa mwanadamu.
When Jesus came, he came to restore the ability to think to man.
Is a messenger of the mind.
Ni mjumbe wa akili.
That's why Jesus came as a rabbi.
Ndio maana Yesu alikuja kama mwalimu.
He was a messenger
Alikuwa ni mjumbe
of the mind.
wa akili.
So Jesus Christ became a messenger of the mind.
Yesu Kristo hivyo alikuwa mjumbe wa akili.
That's why he was a rabbi, teaching always.
Ndio maana alikuwa mwalimu akifundisha daima,
Anawaelekeza kushoto na kulia.
is instructing them left and right.
Ndio maana
And that's why
wale waliompata Yesu
those who received Jesus, they believed him.
wakamwamini, hata kama walikuwa wajinga,
Even when they were fools, they were seen as people who were educated.
walionekana wenye akili. Kwa nini?
Why?
Jesus Christ was a messenger of the mind.
Because Yesu Kristo alikuwa ni mjumbe wa akili.
Kuna watu hata leo mngekuwa kwenye mkutano wa Yesu bado msingeelewa.
There are people, even when the meeting of Jesus, you could not understand.
Mitume walikuwa wanatoka kwenye mkutano wa Yesu hawajaelewa kitu.
The disciples came out of the crusade of Jesus not understanding anything.
Mpanzi alitoka kupanda mbegu,
The sower went to sow seed.
zingine zikaanguka. Yaani walikuwa wanahubiri alafu akaanza kuhubiri habari ya mbegu kupandwa.
I was preaching and he preached about the parable of the sower.
Zingine zikaanguka kwenye udongo mzuri, zingine kwenye mwamba, zingine sijui kwenye nini.
Some fell on the fertile ground, some on the rocks, some on the wayside.
Alafu akawaachia hapo akaondoka zake.
He left there and left them.
Makutano wakaenda zao kulala.
The multitude went to sleep.
But Jesus Christ was a messenger of the mind.
Lakini Yesu Kristo alikuwa ni mjumbe wa akili.
Mitume wakamfuata usiku, wakamuuliza, mwalimu, nini maana ya mpanzi?
The disciples went to him at night. They asked him, Rabbi, what is the meaning of the parable of the sower?
Akasema mpanzi ni mwana wa Mungu, mbegu ni neno la Bwana, udongo ni mioyo ya watu.
He said, the sower is the son of God. Seed is the word of God.
Akasema ala.
And the soil, the heart of man.
Petro anasema ilikuwa bado kidogo ningepatia. Yani it was all
Peter said, it's almost I could get this right.
because Jesus Christ was a messenger of the mind.
Sababu Yesu Kristo alikuwa ni mjumbe wa akili.
Hapa ndo nitakwambia hivi, huwezi kumsema umempata Yesu wakati wewe bado ni pumbafu.
And I'll tell you in this point, you cannot say you have received Jesus while you are still a fool.
Alafu kwenye hili eneo la ufahamu na lenyewe ni mpaka ujitambue we mwenyewe kwanza.
And this area of mind, until when you come to your senses,
Ujue kwamba una urithi wa kifikra,
you have to know you have inheritance of the mind.
na msalaba ulikomboa pia ufahamu wako.
And the cross also delivered your mind.
Mitume wenyewe walitembea na Yesu
The disciples themselves walked with Jesus, and their minds were still clogged.
na fahamu zao zilikuwa zimefungwa mpaka siku Yesu alipohurumia, nisema akawafungulia na fahamu zao wayaelewe na maandiko.
Until when Jesus had mercy on them, I said he also opened their mind to understand, to comprehend the scriptures.
Wale ambao walikuwa hawana akili
Those who were not educated,
walivyomfuata Yesu hawakubaki kuwa mapumbavu.
when they followed Jesus, they never remained fools.
Lakini kanisa limejaa wajinga.
But the church is full of foolish people.
Kama Mungu alimpima mwanadamu wa kwanza upeo,
If God assessed the first man about mind, the intelligence,
intelligence, wewe
what about you?
una mafanikio yapi ya kielimu?
What education attainment do you have?
Sio tu vyeti ulivyo navyo.
Not only your certificates.
You will never be in a dominion until you have mastered the angle of education.
Hautakuwa katika utawala mpaka umemiliki eneo la elimu.
Nitakuonyesha leo na utashangaa sana.
I'll show you today, and you'll be shocked.
Pamoja na Mungu alikuwa na mpango wa kuwatoa wana wa Israeli Misri kwenda nchi ya ahadi,
Although God had a plan to take the Israelites all the way from Egypt to the promised land,
ilimlazimu Musa akaishi kwa Farao ili asome.
it demanded Moses to live in the palace of Pharaoh to go to school.
Wewe unataka unajiita hadi Musa, amina.
You call yourself even Moses, amen.
Wewe unafikiri kazi ya Musa ni kushika fimbo kubwa?
Do you think the work of Moses is only to hold a large staff
Eh? Kuambia nifuateni tunaenda Kanaani.
and tell them, follow me, we are going to Canaan?
Moses was not a fool.
Musa alikuwa sio mpumbavu.
He had intelligence.
Alikuwa na akili.
Mungu alilazimisha Musa aende.
God forced Moses to go.
Mafanikio gani ya kielimu ulionayo?
What kind of educational attainment have you reached?